Asante sana mpenzi mtazamaji wa Mbwile JTV. Nimesimama mbele yako na ndugu zangu hapa kama unavyoweza kuona, siku hii ya leo imekuwa ni siku njema sana ambayo naweza nikakwambia kwamba kama wewe mpenzi mtazamaji, ni wakati wako wa wewe kuweza kuingia kwenye mitandao ya kijamii, yani kwenye akaunti zetu kwa jina la Mbwile J Media. Akaunti zetu ni Instagram, TikTok na YouTube kwa jina la Mbwile J Media. Ingia kule, subscribe, follow zenu utaweza kupata updates zote ambazo zitakuwa zinakujia moja kwa moja ambazo tutakuwa tunazirusha sisi kama wahusika wa hii media. Lakini pia siku hii ya leo tumeweza kupata nafasi kama nilivyoweza kusema awali ya kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na ndugu zetu ambao nimesimama nao hapa pia. Watajitambulisha kwa majina kwanza, upande wa kulia na upande wa kushoto. Lakini ngoja kwanza tuanze na upande wa kushoto, pia upande wa kulia tutamrudia tena muhusika pia kuweza kuzungumza naye. Kwa majina unaitwa nani ndugu yangu?
Kwa majina naitwa Shedrack Joseph Malechela.
Okay. Kwa nafasi yako hapa, kwa sababu nimeona umevaa ni baji nadhani ni kama kitambulisho. Wewe katika nafasi yako katika siku hii ya leo ni nani?
Mimi ni ushers wa The Litmus Grace siku ya leo.
Okay, asante sana. Kama alivyoweza kujitambulisha, lakini pia upande wangu wa kulia tupo na dadangu naye pia anaweza kujitambulisha kwa majina anaitwa nani, lakini pia kwa nafasi yake ya siku hii ya leo ni upande gani yupo? Karibu.
Asante, naitwa Dorcas Wilson. Kwa nafasi yangu katika event ya leo nipo kama mhudumu. Yeah, asante.
Okay. Yeah, kama alivyoweza kusema pia naye ni mhudumu. Kama unavyoweza kuwaona wote pia wameweza kuvaa baji. Ni kama utambulisho kwamba wapo katika nafasi fulani. Ndugu yangu upande wa kushoto kaweza kuzungumza kwamba kama tulivyoweza kuendelea kuzungumza na kusema kwamba tuna vitu vingi ambavyo tutaweza kuvizungumza na ndugu zangu hapa wawili. Kwamba tujaribu kujua kwamba siku hii ya leo ni kweli Derick Marton ameweza kuandaa tamasha ambalo ni la live recording, kawahusisha waimbaji mbalimbali. Tumeona kwamba kuna Josephine Minza, kuna Victor Maestro, tumeona kwamba kuna Bella Kombo, kuna John Kavishe na waimbaji wengine kadha wa kadha. Tunaona kuna Henry Kimluma na wengine pia. Lakini sasa tunataka tuzungumze na ndugu zangu hawa kwa sababu hawa ni wenyeji na wanajaribu kumfahamu. Wao wanamfahamu kwa sababu ni mtu ambaye wanasali naye. Taanza na upande wa kushoto kama nilivyoanza awali, lakini pia upande wa kulia kwa maswali tofauti ambayo tutaweza kuulizana. Wewe kwa mtazamo wako wa kawaida, Derick Marton katika mazingira ya kanisani unamjua katika mazingira gani?
Mr. Derick Marton kwa mazingira ya kanisani ninamfahamu pia kama ni part of praise team ya hapa kanisani. Ni moja pia ya waimbaji wana praise team ambao wanafanya kazi hapa kanisani. Pia hata katika kwaya ni moja kati ya wahusika wakubwa katika sekta hiyo ya kwaya na muziki kwa ujumla ndani ya kanisa. Amen.
Okay, asante sana. Ndugu yangu upande wa kushoto kaweza kuzungumza kwamba anamjua kwamba ni mwimbaji eh? Na pia yupo katika nafasi mbalimbali, nyadhifa mbalimbali za praise and worship ndani ya kanisa. Lakini pia ngoja turudi kwa upande wa pili kwa ndugu yetu, naye tumuulize kwamba kwa namna yake ameweza kumfahamu labda Derick Marton kwamba ni kwa kipindi gani, labda ni kwa saizi au ni kabla ya, imekuwaje na ni lini labda uliweza kumjua Derick Marton?
Ni muda kidogo niliweza kumfahamu Derick Marton kwa sababu ya kupata nini zile story zake kwamba ni mtu ambaye kiuhalisia ni mtu ambaye amejaa katika sifa, hata kiworship unaona kabisa Mungu anamtumia katika viwango vya tofauti. Sio hivyo tu, sio mwimbaji peke yake, lakini pia anafanya vyombo vya muziki kama kinanda, anafanya pia katika viwango ambavyo of course mpaka mtu unasema yes, Mungu kuna kitu ambacho amekiweka ndani yake. Hilo tu.
Lakini vipi kuhusiana na ile mitazamo ambayo labda jamii inakuwa nayo kuhusiana na vijana ambao wanaonekana kuwa labda ni wapo katika mazingira fulani ya utanashati, unazifu, wanaonekana kwamba labda hawawezi kumsifu Mungu na kumtukuza Mungu katika roho na kweli?
Hilo swala nina problem kwa sababu gani? Hata Mungu mwenyewe anavyokuwa anasifiwa au mtu anayemwabudu Mungu hataki kumwabudu katika hali ya uchafu. Of course mtu kuwa mtanashati ni kwamba kujiweka mwenyewe nadhifu, kwamba hata mtu ambaye anakutizama ukiwa unaabudu, ukiwa unasifu, ukiwa unafanya kazi ya Mungu akuone ukiwa katika hali ya usafi. Kwa jamii inavyotizama kwamba labda mtu mtanashati anakuwa mwabudu Mungu katika viwango ambavyo sio vya ambavyo vinatakiwa, ni uongo. Kwa sababu je, mtu amwabudu Mungu akiwa mchafu ndo kwamba tuseme anaabudu katika roho na kweli? Ni kitu ambacho hakiko sawa kiuhalisia.
Yeah, dadangu anajaribu kutetea kwamba vijana hata kama wataonekana katika mazingira fulani ya unazifu fulani, amevaa katika hali ya ukisasa, kwamba wanakuwaga wanaaminika kwamba labda Mungu, lakini kwamba hivyo vitu sio kweli. Ni kwamba Watu wanamtukuza Mungu katika roho na kweli. Lakini pia nirudi upande mwingine wa ndugu yangu, nijaribu kuzungumza kwamba ni tukio ambalo amejaribu kulifanya DERICK MARTON la kuweza kuhusisha watu wengi kukusanyika. Je, hii ni mara yake ya kwanza au ni ndo mara nyingi huwa anapenda kufanya vitu kama hivi?
Kwa DERICK MARTON tangu nimfahamu mimi, kwa mimi hii ndo mara yangu ya kwanza kumuona anafanya jambo kama hili. Sijafahamu kipindi cha nyuma, ila kwa ninapomfahamu mimi tangia nimfahamu, hii ndo mara yangu ya kwanza kuona anafanya tukio la namna hii. Yeah.
Okay, yeah. Ndugu yangu kajaribu kuzungumza katika namna ambayo yeye ameweza kujua kwamba ni mara yake ya kwanza labda kuanzisha hili tukio au ndio mara nyingi huwa anafanya kitu kama hiki. Lakini pia nimrudie ndugu yangu upande wa pili. Anijaribu kusema kwamba wewe unazungumziaje hii hatua ambayo ameifanya DERICK MARTON? Kwamba ni hatua gani? Wewe unaona kabisa ni mazingira gani kwamba ameonyesha utofauti gani na vijana wengine ambao labda huenda wana wenyewe wanafanya kitu kama hiki lakini yeye kajaribu kufanya kitu cha namna hiyo. Wewe unaonaje kwamba ni hatua fulani amepiga au bado tuendelee kumsubiria kwamba bado?
Of course ni hatua ambayo amepiga, kwa sababu mtu kufanya live recording ni jambo ambalo linahitaji mtu awekeze nguvu nyingi katika mazoezi, lakini mtu awe na fedha ya kutosha, mtu ajipange katika kuandaa watu, yani hata backups wake kuwapata watu ambao wana viwango, yani akiimba sauti yake inasikika kwenye mic. Kwa hiyo ni hatua kubwa of course, yani amepiga hatua kwa sababu ni jambo ambalo si rahisi. Yeah, kwa sababu ingekuwa rahisi watu wengi wangeweza, lakini tunaona wachache na yeye akiwemo kaweza kupiga hatua. Kwa hiyo ni jambo kubwa, kapiga hatua.
Lakini vipi pale ambapo uliambiwa kwamba kwa sababu wewe upo katika sekta ya kuwa kama Asha ndani ya hili tukio ambalo linafanyika siku hii ya leo. Je, wewe alivyokuambia labda kwamba uparticipate kwenye hiyo nafasi, ulijihisije kwa namna yako binafsi?
Kwa namna yangu nilihisi kawaida tu, yani nilihisi kawaida kwa sababu ni moja kati ya utumishi ndani ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo nikaona nitumike, nifanye kwa sababu ndio nafasi iliyokuwepo, basi itabidi niifanye kwa wakati huu. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni kawaida, lakini pia unaweza kuongeza credit.